Ok, comme je vous ai dit, on est à plein tournage du film qui s'appelle KIFO. Na hapa tuko Kamirongo. Je vous présente nos acteurs bebiko nyumangu hapa, je crois que mnawaona bien. Équipe yote njo ile pale, manake munaiona jusque là ça va. En tout cas, vitu na évoluer pole pole.
Bon, nkombo na nga Fanny Moseka, naza cinéaste. Mosala oyo ya cinéma vraiment eza mosala moko etiaka nga à l'aise, esi ekolisi nga makasi, esi ematisi nga niveau. Nabandaki yango moke ti nazokola. En tout cas nazoconseiller baninga misusu, bamama, bajeune, bao boza na bandako, boya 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 koyekola mosala. Ezala oyebi te, okoyeba. Ezala oyebi, ya kobakisa un plus. En tout cas mosala oyo eza meilleur ya misala nyonso. Donc ntango nasalaka cinéma, nasantaka vraiment naza na ben na nga. Mosala oyo, ah, eleka.
Na wasalimu ndugu zangu wasanii. Mimi ni msanii mwenzenu naitwa Lewis Prince, na antuka nafurahia kazi yangu hii ya usanii kwa sababu ni kazi kwanza nzuri ambayo naheshimu mimi mwenyewe, na kama unavyoona hivi tuko katika harakati ya michezo yetu, na leo nimepewa role kama vile daktari na ninaipenda kabisa, ninaheshimu vizuri. Na kitu ambacho ningeweza kuambia nyinyi ndugu zangu, nyinyi ambao mnatufuata, nyinyi ambao mnaona maasili zetu mnazipata kila mahali, na ningewashauri kitu kimoja. Hii kazi ni kazi ambayo si wenyewe tunaiheshimu. Kwa hiyo unapotaka kubeba CD yetu lazima uiheshimu, kwa sababu ukiheshimu unatuheshimu sisi kama vile wasanii, na kazi ambayo tunayofanya ni ngumu, lakini kutokana na kwenu nyinyi wa ndugu zetu ndio mnatufanya sisi tuwe juu. Na mimi kazi hii niko ndani miaka mirefu, na hii kazi kabisa imenisaidia mimi, imenipandisha juu. Nilikuwa katika hali mbaya, lakini nilipoingia katika sanaa imenipandisha kabisa, na leo nimepanda ngazi, na ningetaka nyinyi wa ndugu zangu muweze kuja tuendeleshe kazi vizuri.
Jambo, mimi ni msanii kutokea group ya House of Congo. Jina langu naitwa Gloras. Kwa hiyo nitawasihi nyinyi vijana wenzangu muje mjiunge nasi, sababu hii kazi mimi kwangu mimi napenda sana. Kwa hiyo itakuwa jambo la furaha hata ninyi pia mkikuja shiriki na sisi. Haya, asante.
Kwa majina naitwa Mr. Pierre, nafanya kazi ya sinema jinsi unavyoniona hapa saizi niko kwenye kazi. Namshukuru Mungu, tangu nilianza hii kazi imeshaniinua na nifanyia vitu vingi ambavyo siwezi weza kuzungumza hapa mbele yenu. Kwa hiyo wewe uliko huko huko msanii, mimi nakuomba ukuje tujiunge kwenye kundi yetu House of Congo Movie. Tuko huko tunakusubiri kwa hamu na tunakungoja na mikono miwili.
Jambo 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 washabiki, mimi pia ni mmoja wa group House of Congo Movie, kwa majina wananiita LG Mkuu Moja. Sema tena jambo. Mimi pia ni mmoja ya wasana na nitawaalika wenzangu wengine, wasichana, wanaume, wakuje tujiunge tufanye kazi pamoja. Ila kuna watu wengine wanadharau hii kazi, wanasema hii kazi inaharibu watu wengi, lakini inafunja na inaongoza watu, na kata maisha yako unakuwa kabisa unaenda vizuri. Nitawaalika waje wakuje tufanye kazi, tuendeleshe na itusaidie, tufundishe wengine wenzetu pia waone tumebadilika na ibadilishe pia wengine. Basi nitawasema karibuni sote, tuko kwenye group House of Congo Movie.
Jambo wasichana na wavijana ambao watakaonitazama. Kwa majina naitwa Sere Wivine, kwa jina ya kisanii napasha nita Wisda. Filamu hii ambayo mtakayotazama, tupo ndani, tuko wasanii, na mimi najieleza kwamba nipo msanii. Yaani usanii sana imenisaidia kwa mambo mengi, elimu pia na mambo mengi ndani ya maisha yangu.
Na mimi nawalika wote ambao watakatazama hii filamu, muje mkatutazama. Okay, bye.
Nashukuru sana, yani nashukuru House of Congo Movie. Ni House of Congo Movie imefanya nijulikane kama msanii. Nashukuru sana. Alafu kwa majina naitwa Merva ama ukipenda niite Rango. Alafu naalika wengine vijana kama mimi tuendeleshe House of Congo Movie. House of Congo Movie itabaki yetu sisi vijana mwaka kesho.
Kwa jina wananiita Gisle Jiga. Bo, niko msanii wa House of Congo Movie. Kwa hiyo imenisaidia kwa vitu mingi sana. Na waombeni sana, kama huko kuna wengine lazima mkuje kabisa. Inasaidia watu kwa vitu mingi, makosei ya vitu mbalimbali. Basi nawasihi sana muje.
Nashukuru Mungu sana. Kwa majina naitika kwa jina la Pastor Michael. Natumika ndani ya group House of Congo Movie, napatikana DRC. Mimi katika kundi hiyo nafaa kazi ya kipasta. Baada ya hiyo najua Mungu atapanga ingine ambayo nitakaofanya mbele. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu kwa ajili ya kikundi hichi, kwa sababu kimenifungua pia kiakili, kimenipatia tena nguvu namna gani ya kuweza kushauria watu, umati wa watu. Hata hapa najua nitaongea na watu walio Ulaya, walio sio Tanzania, walio Burundi, nikiwa hapa DRC kwa kazi ambazo tunazozifanya. Na washauri ndugu wenzangu wapendwa, ninyi pia mkuje kujiunga katika kikundi cha sanaa. Najua watu wengi wanasema kwamba sijui we mtu wa kanisa unaweza kucheza ndani ya vitu kama hivyo. Hapana, sio kosa, kwa sababu pia nayo ni injili. Nashauria watu, nahubiri watu kupitia kushoot video, kupitia wakati tunapofanya hiyo mchezo, nashauria watu wengine na wahubiri pia nao, kwa sababu wakati wanaposikia mahubiri, kwa sababu kuna wengi hawaende kanisani, wanasikia mahubiri hata kupitia filamu. Najua dunia inakwendea kwenye filamu hizi masiku, ndio maana tunafaa vitu kama vile. Na nashukuru sana kikundi hiki kwa sababu nimepata vitu vingi, mafunzo mengi. Nasema asante kwa kiongozi, na ninawaalika nyinyi wenzangu wa pasta, wainjilisti, muje ujiunge pamoja nasi ndani ya kikundi hiki ili tukiendeleshe na kifanye vizuri. Nawashukuru sana.
Okay, mnavyoona hapa, mi naitwa Rachel, mi ni msanii kutokea group la House of Congo Movie. So naipenda kazi yangu, naipenda sanaa, na niko na wasii wengine wasichana ambao wako huko au vijana, muje basi, muje tuungane. Sanaa ni kazi nzuri. Mi nilivyo hapa imenisaidia sana, na ndio maana naipenda kweli. Muje hata baba, wazee, haijali. Sanaa ni kazi ambayo haijali umri wa mtu, mtoto, mkubwa, mzee, yani hivyo hivyo. Napenda sanaa na nitaitumikia sanaa kwa ajili ya kuwashauri watu wengine na kuwashauri vijana wengine. Asante, nashukuru.
Jambo jambo jambo, shikamo shikamo. Mimi kwa majina naitwa Elva. Ukinitafuta kwenye YouTube unaandika Elva Official. Elva Official unanipata, alafu na utapata mengi. Mimi ni msanii, nafanya kazi ya sanaa. Nimekawa sana kwa hii kazi. Leo nikisabia kama nafanya miaka 3, 4, 5 hivyo. Tuna movie, kuna movie wanaita Ndugu Msaliti. Tunachapa hiyo movie wanaita Chaguo la Mama. Na kwa sasa hapa tuko naandaa filamu yenyewe yenyewe, yani yenyewe yenyewe, unajua. Filamu hiyo inaitwa kwa jina la Kifo. Yani kifo, ukisikia kwenye kifo, ukisikia kwenye msiba, inaonesha ni kifo. Wanasemaka mbuzi ya mgeni wanaikutaka tu ni kukamba. Unajua mgeni akija wanafungia ukamba. Kwa sasa tunawaandalia filamu inaitwa Kifo. Na kingine nilitaka kutuma kama message, tuna idea wasanii kama mimi.
Ladies and gentlemen, mabibi na Bwana. Kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kwenu nyinyi mashabiki wetu wa House of Congo Movie. Sisi ni wasanii ambao tumefanya takriban miaka 3 hivi kwenye sinema. Tumefanya filamu karibia 5-6 hivi. Na sasa tuko tayari kwenye maandalizi ya filamu mpya sana inayoitwa KIFO. Mimi naitwa Costis Kiba. Ni mwenyeji wa House of Congo Movie. Nafanya sinema, sina haraka. Wengi wanachukulia sinema kwao kuwa mzaha. Kwetu sisi wasanii wa House of Congo Movie tunachukulia sinema kuwa ni kazi yetu. Leo na kesho itatutosha. Tunapata vitu ambavyo tulikuwa na vihitaji. Yaani unafanya sinema na lengo, sio kufanya sinema tu nionekane kwenye TV munitazame alafu watoto waanze kunifuata. Hapana, sio hivyo. Kwetu tunachukulia sinema kuwa ni kazi. Naweza nikasema kwamba tuna haja wasanii, akina dada, wamama, wazee, vijana, njoni tufanye kazi ya sinema, maana hatujui kesho yetu ikoje. Mi naitwa Costis Kiba, ni kiongozi wa House of Congo Movie. Asante sana, muendelee kufuatilia filamu zetu. Tuna maadibisho mengi sana, mafundisho pia imo humu ndani. Karibu tena, asante. Ya, kama mlivyomsikia anaitwa Wizda kwa jina la kisanii. Ni msanii ambaye amepitia mafunzo kwa muda mfupi na tayari mnakwenda kumuona katika filamu ambayo inaitwa KIFO. Ni msanii ambaye anashuti bila wasiwasi yoyote. Ukiwa msanii kwanza ni kujitolea kama yeye alivyojitolea. Ukimtafuta anaitwa Wizda. Mengine mambo mtatazama kwenye TV. Baada ya kutazama filamu mtamwangalia na mtatoa maoni yenu nyinyi kama mashabiki. Tunahitaji mashabiki kama nyinyi. Kitu kimoja ambacho sisi tunapenda ukizungumza, huwa sisi hatupendi kuongea sana, maana matendo ni zaidi ya makelele.